Biashara tamu ya uagizaji wa sukari imegeuka chungu, huku siasa za kunyosheana vidole zikipenyezwa. Mbunge wa Aldai Cornelly Serem hapo jana akihusisha familia ya Rais Uhuru Kenyatta katika sakata ya uagizaji sukari na kuibua sokomoko katika kikao cha pamoja cha kamati za biashara na kilimo kinachochunguza madai ya biashara ya sukari ghushi.
The company number 112 is owned by one Muhoho Kenyatta.
No, I don't want, I will not want you to go to that because we
Chairman,
Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri aliyewasilisha orodha ya kampuni zilizosajiliwa kuagiza sukari na zile zilizoagiza sukari akijitokeza kuitetea kampuni ya Protech.
If you mention any name, be also ready to issue clarification. And now we are also going to protest to the House so that also the powers and privileges are not misused. I've been a member of parliament, and you cannot be allowed to go and sit in parliament and in a crude way, village approach, decide that you want to malign names of others and get it scot-free.
Siasa za sukari zikionekana chungu na kuibua mikwaruzano zaidi katika himaya ya Jubilee inayozidi kutikiswa na mawimbi ya kulaumiana kuhusu kero ya ufisadi.
A company by the name Protex is owned by one of the strongest people in this country. And that could be a reason why Matiang'i is not here, because he's afraid.
Gachuri, you know, hakuna ubwa hana mwenyewe. Eh? Ukiona mtu inabweka iko na mwenyewe. That for you to acquire headlines, you must mention Uhuru Kenyatta, his family, or so and so. This will not intimidate anybody, and I don't think it will intimidate him either.
Huku maelfu ya tani za sukari yakinaswa, waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i hapo jana alikosa kufika mbele ya kamati ya bunge na anatarajiwa kufika hapo kesho kutoa maelezo kuhusu biashara ya sukari aliyodai ina madini ya zebaki na kopa ambayo ni hatari kwa maisha ya binadamu. Kulingana na Kiunjuri, jina la kampuni ya Protech lilipenyezwa kwenye orodha ya kampuni zilizosajiliwa kuagiza sukari ilhali haikuhusika katika biashara hiyo, akiwaelekezea mjeledi maafisa wa wizara yake waliompa sajili hiyo na akaiwasilisha bungeni.
Today, even if I'll be in office until 12 or the whole night, I'm not leaving office until I get all the facts. So what I'm saying, corruption fights back. In this trade, so many people are involved.
Wanachama wa kamati za biashara na kilimo leo wamezuru kaunti za Mombasa, Nakuru na Bungoma katika pilkapilka za kuchunguza sakata ya sukari ghushi na ile iliyoingizwa nchini kimagendo. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.